Ma hukmu saumi rajuli lkabiri walmar'ati lajuzi, ni ipi hukumu ya mwanamume ambaye kazeeka sana na yule mwanamke ambaye amezeeka sana katika masala ya kufunga? Wana hukumu gani watu aina mbili hii? Wale wazee waliozeeka kwa maana ya neno kuzeeka, wawe ni wa kiume wawe ni wa kike, wana hukumu gani kuhusiana na masala ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Yubahu lfitru lisheikhi lkabiri walmar'ati alajuz, inafaa kula kwa mwanamume ambaye ni mzee sana na yule mwanamke ambaye ni mzee sana. Alladhaini la yutiqani as-sawma, wazee wawili hawa ambao hawana uwezo wa kufunga. Kwa nini hawana uwezo wa kufunga? Kwa sababu kuna wazee ambao wapo katika uzee lakini wanaweza kufunga. Haiwezi kuwa ruhusa kwao kama wana uwezo wa kufunga waache kufunga, bali wanaozungumziwa hapa ni wale wazee ambao wamezeeka kwa maana ya neno uzee, lakini hawana uwezo wa kufunga. Hawa kisheria wanaruhusika kula. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa ala alladhina yutiquna, na wale ambao wasioweza kufunga, fidyatun taamu miskini, wanatakiwa watoe fidia ya kulisha maskini. Wale wazee ambao hawana uwezo wa kufunga, ima wakifunga wanapata dhiki na tabu, na unaona kabisa wanateseka. Sheria haikuwabana, sheria imewaruhusu kula, lakini katika kila ile siku yule mzee anayokula, an yut'ima miskinan, anatakiwa amlishe maskini. Hii ni Suratul Baqara aya 184. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, amesema Abdullah bin Abbas radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, laisat bimansukhatin, hii aya niloisoma wala haijafutwa. Huwa maana ya aya hii na hukumu yake, wanaokusudiwa katika aya hii asheikhul kabiru ni yule mzee wa kiume, walmar'atu lkabiratu, na yule mwanamke ambaye ni mzee, la yastati'ani an yasuma, ambao hawawezi kufunga. Fayut'imani makana kulli yaumin miskinan, watalisha kila sehemu ya siku wanayokula maskini huyu mmoja. Rawahu al-Bukhari, maneno haya kayapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 4505. Kwa hiyo kama una mzee nyumbani ambaye ni baba yako au ni babu yako, unajua wazi mzee huyu hana uwezo wa kufunga na yeye hana uwezo wa kulisha maskini, wewe mtoto au wewe mjukuu watakiwa umlishie mzee wako yule kila ile siku anayokula maskini huyu mmoja. Na ikiwa ni nyanya yako, yani yule shosho kama tunavyosema, hawezi kufunga, hautakiwi kumlazimisha afunge, na ukimlazimisha afunge, dhiki na tabu anayoipitia wewe ndio utabeba dhambi zile amama Allah. Watakiwa umlishie maskini huyu mmoja kila siku anayokula mzee huyu. Waqala Ibn al-Mundhir, amesema Ibn al-Mundhir, ittafaqa al-ulamau, wamekubaliana maulama, anna lishaykhi al-kabiri, kwamba yule ambaye ni mwanamume mzee, walmar'ati al-ajuz, na yule ambaye ni mwanamke mzee, alajizina ani swaumi, ambao wanashindwa kufunga, an yuftira, sheria imewaruhusu wale watu hawa. Nenda kwenye kitabu Al-Ijma ukurasa wa 50, lakini pia kwenye kitabu Al-Istidhkar libni Abdil Barri kitabu nambari 10 ukurasa 213, hayo maneno utayapata.
Wa an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, annahu lamma kabira, hakika yake yeye pindi alipokuwa mzee, hata kana la yutiqu siyama, mpaka akafikia kiwango hawezi kufunga, hana uwezo wa kufunga, nguvu hazimruhusu. Fakana yuftiru, alikuwa akila, wa yut'imu, na akilisha maskini kila siku anayokula. Wa miqdaru ta'am, na kiwango au kiasi kile ambacho unachotakiwa umlishe maskini, nisfu sa'in, ni nusu pishi. Pishi moja ni kilo 2.5. Maana ukiwatajia watu pishi, labda huwa wanakumbuka kwenye zakatul fitri peke yake. Tumeelewana vizuri? Ile zakatul fitri ambayo unaitoa kabla ya ile siku ya Idi, lengo kumlisha yule ambaye ni masikini afurahi kama wewe unavyofurahi siku ya Idi. Kawaida kiwango chake unatoa kilo 2 na nini na nusu cha mchele, cha unga au kile chakula ambacho kinachopendwa mahala pale. Sasa katika kile kiwango cha pishi moja ambayo ni kilo 2.5, wewe watakiwa utoe nusu yake ambayo itakuwa ni nini? Kilo 1.25. Kwa hiyo kila siku ambayo unayokula wewe mzee au kila siku ambayo anayokula babu yako au baba yako, watakiwa umlishie maskini kiwango chake cha chakula ni kilo 1.25. Tumeelewana vizuri hapo eh? Nenda kwenye kitabu Irwaul Ghalili lil Albani, kitabu nambari 4 ukurasa 21. Hii ni hukumu ya kwanza kwa watu aina ngapi? Aina mbili. Wa kwanza ni mwanamume ambaye aliyezeeka, ambaye hana uwezo wa kufanya nini? Kufunga. Ya pili ni yule mama aliyezeeka ambaye hana uwezo wa kufunga. Hukumu ya wawili hawa, walishiwe kila siku anazokula maskini huyu mmoja. Tuelewana vizuri hapo eh? Mpaka ile Ramadhani ifanye nini? Imalizike. Kwa maana hiyo, kama Ramadhani ni siku 30, itakuwa umelisha maskini wangapi? 30. Kama ni siku 29, umelisha maskini 29. Na itapendeza zaidi wale masikini huo unawabadilisha badilisha, yaani sio kila siku huyo mmoja tu, kila siku huyo mmoja tu, angalau na wale wengine pia wafanye nini? Waweze kufaidika na kile chakula ambacho unachokitoa. Hapa kuna khiari, unaweza kupika chakula kile maskini yule akaja akala nyumbani kwako, lakini pia una uwezo ukampa kile chakula akaenda kupika wapi, na hii ni bora zaidi kwa sababu atakula na familia yake.